Nafasi kukutana na brand ambassador wa Supermate Sanitary Pad. Hongera.
Asante sana.
How do you feel kwanza kuwa ambassador wa Supermate?
Oh, I feel good. I feel so good. Najisikia ni mwenye kubarikiwa. Najisikia raha sana. Yeah.
Ilikuwa ngumu sana kwa kujenga brand ambayo unayo sasa hivi?
Of course. Yeah. Brand yangu sio kubwa kihivo. I don't want to take it kama ndo I'm that huge. Hapana. Lakini pia ina ugumu hadi kufikia hapa at least naweza kulamba dili kama hili. Najihisi nimefanya kazi kubwa, japo najua kuna makubwa mbeleni. Kujenga brand sio kitu kidogo. We all know that. Kujenga brand especially kiusafi naweza nikasema, yani maanake hauko forward labda kujaribu kutafuta kiki au kujaribu kutengeneza tension au stunts zozote. It's just you na kazi yako na kumind your business. It is hard, especially kwa jamii au kwa ulimwengu wetu wa sasa hivi ambao tunafahamu tunapenda sana kufuatilia maswala ya kiki and all that kuliko vitu ambavyo viko a bit serious. So it's not that easy. Yeah, and
Ilikuwa ni malengo kupata dili kama hili au imekuja tu kama bahati mbaya?
ni malengo kiukweli. I've always wished siku moja kupitia kazi yangu ambayo nafanya, kupitia career yangu, nitaweza pia kupata nafasi ya kuleta impact au kuinfluence jamii kwenye vitu vizuri kama hivi. Sasa leo hii nimeweza kupata nafasi hii ya kuweza kuwa moja kati ya kuweza kuwa balozi na influencer katika kuhakikisha kwamba wasichana wenzangu, wamama wanaweza kujipatia taulo zenye ubora kabisa kama Supermate. Kwa hivyo it's a dream come true and we're still dreaming.
Okay. Na mwaka jana walipata zawadi ya gari kama mfanyakazi bora, watu wakasema baadhi pengine hawakustahili. Leo umepewa nafasi ya kuwa balozi kwenye kampuni hii, zitakuja pia hizo hawakustahili, umejipangaje kuzipokea hizo?
Well, as I said earlier, mimi sio mtu ambaye ni wa kujali sana vitu ambavyo labda mtu anaweza akafikiria, kwa sababu binadamu wote tunajijua. Sijui umeelewa. Sio kila mtu atapenda mafanikio yako na sio kila mtu atachukia pia. Kwa hivyo usitarajie kwenye kile ambacho utakifanya hata kiwe jema kiasi gani kwamba kuna mtu ambaye labda au dunia nzima itakusupport. No, watu wa kukataa wako hapo kwa ajili ya kukuchallenge na wako hapo kwa ajili ya kukupa changamoto za kuzidi kupambana na kufanya vizuri. Kwa hivyo natarajia maneno kama hayo yatakuwepo, but I don't care. Yeah.
Kama ambavyo unasema watu wapo ambao watakukatisha tamaa. Nataka kujua kwenye ofisi ambayo unafanya kazi, wapo ambao labda walikudiscourage kwa namna moja ama nyingine, lakini haikukuvunja moyo na mpaka ukapata deal.
Ofisini kwangu? Hapana. Labda kama wamefanya mimi sijui, itakuwa ni masnitch sana. Lakini no, hapana.
Na kuna ambao pengine watasema Aliyah amepewa nafasi hii labda kwa sababu ya bosi wake, labda akamfanyia michongo nini, akaonekana yeye. Hii unaizungumzaje ikitokea?
I don't think ina ukweli wowote. Mimi kuweza kupata nafasi hii ni, trust me, ni juhudi zangu mwenyewe. Siwezi kulazimisha mtu aamini, but that is my truth. Ni juhudi zangu mwenyewe, wala sio kama eti sijui bosi au vipi kama wanavyozungumzaga. Hapana. Lakini pia naishukuru kampuni yangu, ambao nafanya kazi Wasafi Media. Ni moja kati ya platforms ambazo zimenikuza, na hadi leo hii nimeonekana na mimi kwamba naweza kufit in kuwa balozi au influencer katika product hii ya Supermate. So yeah.
Kuna zile story, nibaki hapo kwenye swala la boss. Kuna zile story ambazo zilitrend kipindi fulani kuwa Aliyah anatoka kimahusiano na bosi wake Diamond Platnumz, na leo umepata ubalozi. Nadhani maneno yatakuja baadaye kuwa Aliyah labda amekuwa connected na Diamond ndio maana akapata mchango huu. Unaiwekaje hii?
Nimejibu hapo. It's not because of him au kwa sababu ya maneno ambayo wanazungumza. Yule ni bosi wangu. I have so much respect for him. Kiukweli nasikitika sana kuwa naelezea hili swala all the time, all the time. Binafsi sijisikii vizuri, especially siku ya leo ambapo lengo kubwa ni Supermate, na hatutaki kuwa story kwa story zingine ambazo they really don't make sense. Kwa hivyo kwangu mimi huwaga inanikata sana.
Ukizingatia yule ni bosi wangu, twende mbele turudi nyuma. That is my boss, ndo anayeniajiri, ndo anayenilipa mshahara, ndo ambaye aliona something in me na kunipa nafasi, na hadi leo hii brand yangu imekuwa kiasi chake na kuweza kupata nafasi kama hii. Kwa hivyo haipendezi kuchanganywa na mtu kama huyo ambaye unamheshimu sana katika mambo ambayo hayana msingi. Sijui umeelewa? Yeah.
Kuna wakati pengine ulifikiria kuichukia kabisa mitandao ya kijamii labda kwa sababu unazungumza vibaya na mashabiki?
Sijawahi kupenda mitandao ya kijamii, to be honest. Na mimi sio mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu ni wote sisi ni wanadamu, si ndio? Na kama mwanadamu kuna hisia. Umeelewa? Huwezi kuwa tough all the way. Na kuna vitu saa nyingine unaweza ukakutana navyo vikakukata au vikakukera. Kwa mfano issue ya sijui ana mimba, sijui nini na picha and all that. Hatuwezi kula tukashiba kwa amani. Lazima tuwe tuna mimba. So kwa upande wangu ni vitu ambavyo vinakata sana. And that's why sipendagi kuendekeza sana mitandao. Yeah.
Unavyozidi.
Excuse me. Watu wote, mashabiki zako wanahitaji kuona kitu kipya daily kutoka kwako. Umeelewa? Kwa hivyo it's a little bit pressuring. Unawaza nifanye nini cha tofauti, nifanye nini kama right now, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah TV yetu ikifunguliwa, unawaza narudije kwenye refresh. You know, what's new on TV? I need something different. Kwa hiyo it's pressuring of course. Yeah.
Okay, swali la mwisho. Okay, sisi wote tuna deal na habari za burudani, ukiwepo mmoja wapo kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Rayvanny na issue ya Kajala na nini. Ukiwa kama mtangazaji wa entertainment, nadhani utakuwa unafuatilia pia kwa sababu ni host pia. Comment yako ni ipi?
Kuhusiana na kinachoendelea. Nadhani wote hatujui kinachoendelea. You know? Tunaona tu kwenye mitandao imekuwa hivi, imekuwa vile. So I don't think kama nipo kwenye nafasi ya kuzungumza sana kuhusiana na hiyo issue, ila mimi pia nimekaa kama nyie, niko, I'm just like this, I just wanna see itakuwa vipi. And wengi ambao ni mashabiki wa Rayvanny, mashabiki wa Kajala, wengi tunapenda kufahamu nini ambacho kitatokea mbele, au ukweli uko vipi, au story nzima iko vipi, kwa sababu hakuna ambacho kimezungumzwa bado. Kwa hivyo sitokuwa katika position yoyote ya kuzungumzia. Yeah.
Asante.
Thank you very much.